أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amen. Kama nimevyokuwa nikiendelea na darsa hili ambalo linahusiana na malezi ya watoto. Kwa hakika watoto ni vyombo muhimu sana, ni hazina kubwa sana ambayo tulionayo. Ikiwa tutawalea vizuri watoto kama vile dini ya Kiislamu inavyofundisha, basi matokeo yake ni kwamba tuelewe huko mbele katika siku zijazo tutakuwa na taifa lililo bora. Hatutakuwa na kilio kikubwa kuhusiana na maadili na hulka na mienendo. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba tumefuatilia kwa makini sana namna tunavyowalea watoto. Haitakuwa na maana yote kuanza kulalamika, kueleza kwamba jamani, kumekuwa na ubakaji sana, wizi, rushwa, ujambazi na kadhalika, wakati swala la malezi ya watoto hatulitilii maanani, kwa sababu ndio chanzo chote hiki. Haya maovu yote kwa hakika sababu yake ni kule utotoni. Hatuangalii watoto katika njia inayostahili. Dini ya Islamu haikuwa ajizi katika mambo haya, imefundisha kwa hakika kila kitu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana. Hata kuna safari fulani alisema kwamba mtu ambaye atakayekuwa na mabinti wake wawili akawalea vizuri, akawapa elimu nzuri, halafu baadaye akawaozesha, basi Mwenyezi Mungu atamwandalia pepo. Kwa hiyo tunatakiwa tuandae watoto wetu vizuri sana, tuwape malezi, mafunzo mazuri, pate elimu ya hali ya juu kabisa, elimu zote, elimu ya dini ambayo ni ya msingi, ambayo ni ya kutilia mkazo zaidi, na elimu pia ya dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa mu'minin muslimat, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na kila Muislamu mwanamke. Na pia alisema kwamba itafuteni elimu hata kama kwa kwenda kuifuata Uchina. Wakati ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nchi ya China haikuwa nchi ya Kiislamu, lakini alisema kuitafuta elimu itafuteni hata Uchina. Kwa hiyo hapo haikuwa elimu ile ya kiroho, mradi wake ni kwamba elimu hii ya kidunia. Alisema pia neno lolote jema, jambo lolote zuri, uelewe kwamba ni mali iliyopotea mwaminio, aichukue popote pale atakapoipata. Jambo la hekima, kila kitu kizuri kwa hakika ni cha mwaminio kilichopotea, kwa sababu hicho lazima kitakuwa kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huwa anawafunulia waja wake. Kwa hiyo hakikishe kwamba kile ni chake, akipokee. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba watoto tumekuwa nao waangalifu sana na kujitoa kila aina ya mhanga kuhakikisha kwamba hawa wanakuwa katika njia iliyonyoka. Watoto waepushwe na kila aina ya ulevi, kwa sababu ulevi huharibu mishipa ya fahamu na hatimaye mtoto anakuwa mwongo, hisia zake zinakuwa ni finyu. Kwa hiyo ni rahisi sana ya kuelekea katika hali ya uongo. Na mtu ambaye alilemaa kwa ulevi, kwa hakika huwa anakuwa na tabia ile ya kuiga kinyemela, na pia anakuwa na udhaifu mwingine kwamba yeye anakosa Uhuru wa dhamira. Leo katika nchi ambazo zimeendelea, bali hata huku kwetu imeshafika tabia hii, wanawachukua watoto au hata vijana na kadhalika, wanawalewesha kwa makokeni ambayo tunaita unga sisi. Sasa ile ukishakuwa addict, basi wewe unakosa uhuru wa dhamira. Kila wakati unatakiwa upate ile. Kwa hiyo anaweza kukuamrisha wewe hata kwenda kuua, mradi tu upate pafu, wenyewe wanaita, upate kidogo kunusa au kupigwa sindano na kadhalika. Kwa sababu nini? Inakuwa tayari imeshaathiri mishipa yako ya fahamu, basi unakuwa huna na kila siku anagundua ambazo zina nguvu zaidi, zingine ukitumia mara moja tu basi tayari wewe umeshakuwa addict. Na utakuta huwa wanatumiwa sana watu namna hiyo katika ujambazi, wizi, uuaji, hata uasherati, ufuska na kadhalika, kwa sababu tu ya kupata, yani unakuwa kama ni mtumwa kabisa, huna dhamiri yoyote ile ambayo unaweza kuna nini. Kwa hiyo mtoto hakikishwe toka wako wengine wanaona mtoto mdogo pengine akimpa bia moja na nini na kadhalika, lakini kwa hakika si vizuri, unamharibu yule mtoto. Wapo ambao kwa hakika wanafanya hiyo, si jambo la ajabu. Kwa hiyo lazima mtoto aepushwe kabisa na kila aina ya ulevi. Halafu kitu kingine kinachosaidia katika kuharibu maadili ni ile tabia ya kuacha watoto kucheza faragha. Watoto wasiruhusiwe kucheza faraghani, kwa sababu maovu mengi huwa yanatokea huko wanapokuwa faraghani. Kwa hiyo watoto lazima wahakikishe kwamba daima wanakuwa katika mahali ambapo wanaweza kuonekana wakati wote. Halafu wengine wana tabia ya kuacha watoto uchi tu bila nguo. Ubovu wa maadili pia huwa unatokana hapo. Kila wakati uhakikishe kwamba mtoto ana nguo, hata kama yuko mtoto mchanga, mjengeshe tabia hiyo kwamba wakati kila mara awe anapenda kuvaa nguo. Kwa hiyo anajenga tabia ile ya kuwa na nguo, anakuwa jenga tabia ya haya, anajenga tabia ya soni. Kama atazoeza hiyo, basi kwa hakika ile athari itaendelea nayo kiasi kwamba anakuwa ni mtu ambaye kwa nani, kuna hatari kubwa ya kuweza kuingia katika yale maadili yanayohusiana na uasherati. Halafu mtoto afundishwe kukiri makosa yake. Ziko njia ambazo unaweza kuzitumia ili mtoto yule asifanye. Kwa mfano, wewe mzazi usijaribu kuficha makosa yako mbele ya mtoto. Huwe na tabia ya kukiri makosa yako mbele ya mtoto, na yeye anapoona vile, basi na yeye anaiga tabia ile. Halafu pia usiwe mkali na mkaripiaji wakati anapofanya kosa, bali uonyeshe huruma. Umfanye ahisi kuwa kosa lake limemfanya apate hasara fulani, kwa sababu unapokuwa mkali sana, sasa matokeo yake kuogopa ule ukali, ndipo hapo unaamua kufanya nini? Kusema uongo, kuficha lile kosa, atasema uongo kwa sababu anaogopa kali. Kwa hiyo kwa hakika mtoto unatakiwa ufanye nini? Uwe mpole sana, mfanye usaili na nini na kadhalika, ajifunze yeye kwamba kwa hakika hata baba hata ulikaripia nani, bali atakuwa ni mseo naye kwa upole. Kwa hiyo atakuwa yeye hana hofu ile. Lakini kama unakuwa mkali wa kupindukia, unampokea na nini, basi ule anaogopa, hatimaye analazimika kusema uongo kwa sababu ya hofu. Pengine unaweza kumkaripia sana, unaweza saa ingine hata kumpiga na kadhalika. Halafu ili kumzuia asifanye kosa, basi uongee naye katika namna itakayomfanya aelewe shida wameipata wazazi katika kosa hilo. Kwa mfano, amevunja kitu fulani, basi unakwenda unanunua dukani kile kitu na unamweleza, unaona umevunja kitu hichi, tumepata hasara hii. Sasa hii itamuona kwamba kumbe wazazi wangu wamepata hasara fulani sababu hii. Kwa hiyo ataona kwamba hili si jambo zuri, kwa hiyo atajitahidi kuhakikisha kwamba anajiepusha na tendo lile tena. Halafu mtoto unapotaka kumwadhibu, usifanye hivyo mbele ya watu, bali muadhibu hadharani, sababu hata mtoto mdogo pia anapenda heshima. Kwa hiyo kama utakuwa na muadhibu faraghani, basi atakuwa anaona kwamba unamheshimu na atajenga mapenzi kati yako. Lakini kama utamwadhibu mbele ya watu, kwanza naona umemdhalilisha, Matokeo yake atajenga chuki kati yao. Akikua ndio unaweza kuona kwamba watu wengine wanachukia pengine wazazi wao na kadhalika. Tunapata mikasa mingi sana katika nchi za magharibi, utakuta kwamba hawana mapenzi na wazazi wao, wengine wanaweza kumfungia. Kuna tukio la mtu fulani ambaye aliacha amekwenda sehemu, amesafiri, akamfungia ndani kizee ambaye ilikuwa ni mama yake ambaye anatembea kwenye kiti na chakula simwekee karibu, mpaka yule mama akafariki kwa kukosa chakula. Maya akapata kesi ile mtu. Na wataalamu wanasema ni kwamba wengi wazazi wa namna hiyo kwa hakika walikuwa wakatili sana kwa watoto wao wakati walipokuwa watoto. Kwa hiyo sio mkatili sana, sio mwenye kupiga sana mtoto, bali uonyeshe mapenzi. Kwa hiyo yule mtoto pia atajenga mapenzi pindi atakapokuwa. Halafu kuna njia nyingine ya kumlea mtoto ili awe mtu mkarimu, ni kwamba umjenge. Unaweza kumpa kiasi fulani cha fedha. Kwa mfano, unaweza kumpatia shilingi 300, kamwambia shilingi 100 anunue kitu cha kula na aagizwe awagawie na wenzake chakula kile. Halafu shilingi 100 anunue kitu cha kuchezea mwenyewe, na shilingi 100 aambiwe akatoe sadaka mwenyewe kwa mkono wake. Kwa hiyo huo unamzoeza namna hiyo. Kwa yule atakapokuwa basi atakuwa anaelewa kwamba kuna kitu, ninapokuwa na kitu mimi natakiwa nichangie na wenzangu, sio kila kitu kwa ajili yangu. Pia ataelewa kwamba nina kitu ambacho pia kwa ajili yangu pia, na pia aelewe kwamba kuna haki ya Mwenyezi Mungu ambayo natakiwa niitoe, na aeleze pia umuhimu wa sadaka hiyo unaitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapenda hivi na kadhalika na kadhalika. Halafu watoto wafunzwe kumiliki kitu kwa pamoja. Kwa mfano, kitu cha kuchezea kinunuliwe na waambiwe kuwa hicho ni chao wote na yeyote asikiharibu. Hii itawafanya wajenge tabia ya kulinda kitu hicho cha ushirikiano. Haya ni malezi kati ya kuweza kuwalea watoto kwa hakika. Halafu mtoto daima adumu kufundishwa adabu nzuri. Mara kwa mara unamletea mafundisho mazuri baada ya swala, jifunze namna ya kuswali na kadhalika, kulingana na jinsi anavyokuwa. Kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, dua wakati wa kulala, afundishwe dua wakati wa kulala, wakati wa kuamka na kadhalika. Anapokula aanze dua ipi, anapomaliza kula aanze dua ipi na kadhalika, anapotoa chafya aseme nini, dua ipi aombe na kadhalika. Haya ni mambo muhimu sana kwa mtoto kumfundisha. Kwa hiyo anakwenda anajenga nayo, anakuwa nayo katika hali kama hiyo, baadaye inakuwa ni sehemu ya maisha yake. Halafu pia mtoto asiachwe bila kufanyishwa mazoezi, michezo ya mazoezi ya kujenga mwili na kukuza stamina yake ni lazima itiliwe mkazo sana. Hayo michezo namna hiyo kwa hakika huwa inasaidia hata katika kukuza hulka njema za mtoto. Kwa hiyo kwa hakika njia za namna hii kama tutazifanya na kuzitilia maanani sana, basi matokeo yake ndipo utakapokuta kwamba watoto wanaweza kuwa wazuri. Na hata ukitizama ziko baadhi ya kaumu au makabila wanatilia sana maanani malezi ya watoto, wanawajenga tabia fulani watotoni, na wale watoto kwa hakika wanakuwa vile. Kwa mfano wako wengine ni wafanya biashara wazuri, wanawafundisha misingi ya biashara toka utotoni, wanakuwa wafanya biashara wazuri. Na yule ambaye hakupata mafunzo ya biashara, hata umpe malaki leo, zote zile anaziponda. Unaona anapewa 10,000 na kwenda ameoa mke, sijui amefanya nini, kenda kala kwenye hoteli kubwa kubwa, na sababu hana mazoea haya. Kwa hiyo malezi ya mtoto ni kitu muhimu sana. Vivyo hivyo kama tunataka tuwe waja wa kweli wa Mwenyezi Mungu, basi tuhakikishe kwamba watoto pia tumewalea katika vile. Kwa hiyo tupate hali ile na tuache hali ile tumerithisha. Kwa hiyo ile dua Mwenyezi Mungu anaposema kwamba unijalie wenzi na watoto ambao watakaokuwa vivutio vya macho, mradi wake ni kwamba tunapewa jukumu kwamba sisi tuwe waja wa Mwenyezi Mungu na tuache warithi wetu ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kufanya hivi tutakuwa tumemridhisha Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama tutakuwa ni watu wenye utulivu, na hata baada ya kufa kwetu wale watoto watakuwa ni sababu ya kutupandishia pia madaraja kwa njia ya sadaqatul jaria, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mtu ambaye anaacha mtoto mwema akamwombea dua, kwa hakika huyo kwa hakika anakuwa ni sadaka kwake ambayo inaendelea, kwa sababu ataendelea kupata thawabu na neema huko. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kulea watoto katika njia ambayo imefundishwa na dini yetu tukufu ya Kiislamu, ili tuweze kuwapunguzia viongozi wetu kilio na kuanguka kwa maadili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.